Yes, karibu kwenye Ayo TV exclusive. By the way, kuanzia mida fulani hivi ya mchana mchana tumekutana na headline nyingi sana zikionyesha gari la Miss Lake Zone kama vile limekataliwa na nini. Kwa hiyo taarifa zikawa nyingi sana. Lakini tukasema Ayo TV tumtafute ama tuwatafute wahusika watueleze, kwa sababu mashindano yenyewe ni kesho Rock City Mall hapa Mwanza. Niko na mhusika. Bro, vipi?
Bana poa, mambo vipi?
Uko fresh kabisa?
Mimi namshukuru Mungu.
Okay, Watanzania wanataka wakufahamu.
Mimi naitwa Mansuri Jumanne ambaye ni msemaji wa kamati ya Miss Lake Zone 2018.
Brother, zile taarifa ambazo tumekutana nazo kwenye mitandao kwamba gari limekataliwa, linaonekana ni la muda na nini, zikoje?
Kwanza mimi niwaambie tu Watanzania kwamba taarifa ambazo zimesambaa katika mitandao kuanzia siku ya leo asubuhi, mimi ninaweza nikasema kwanza gari lile lililokuwa linasambaa ni kweli ni gari letu, lakini lile gari lilikuwa lina changamoto moja, na si changamoto kwa maana ya kwamba ni tatizo. Lile gari katika zile wheel cap zake lilikuwa limetolewa kwa sababu lile gari limesafirishwa kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza, na breki ya kwanza lilikuwa halijafanyiwa usafi wa aina yoyote na lilikuwa halijafanyiwa maintenance ya mwisho kwa maana ya urembo, kulisafisha na kufanya vitu vyote hivyo vizuri. Kwa hiyo kilichofanyika ni kwamba mtu wa kwanza kupiga picha ndiye aliyekosea katika lile jambo, na pia jambo lingine la pili ni aina ya utumiaji wa simu ambazo zimetumika katika kupiga lile picha, kupiga lile gari picha. Ile simu ya kwanza iliyotumika ndio simu ambayo tunaweza tukasema imetudamage, imetuharibia kwa nafasi kubwa, imetufanya Watanzania wameanza kuzungumza na kutuona kwamba sisi sio watu wazuri na tumetoa zawadi ambayo ni mbovu. Lakini mimi nataka niwahakikishie Watanzania jambo moja. Lile gari tunalo kwenda kulitoa katika tamasha la Miss Lake Zone 2018 ni gari jipya ambalo tumelinunua katika yadi zetu hapa Tanzania. Limenunuliwa Dar es Salaam, limesafirishwa kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza. Jembe hatuwezi tukatoa gari bovu. Tunatoa gari yenye thamani ya zaidi ya milioni 9 ambayo ni gari aina ya Passo. Lakini baada ya kuzunguka kwa maneno haya tukaona la hasha, hapana. Tumewaita wataalamu wa masuala ya magari waje walikague gari lile. Hii document unaona nimeishika hapa ni document kutoka kwa Vehicle Inspection Officers. Hii ni Vehicle Inspection Report ambayo tumewaita maafisa wa usalama barabarani waje walikague gari lile. Limekaguliwa gari lile, matokeo yake ni haya hapa. Tumeangalia vitu vifuatavyo: brake iko vizuri, steering ziko vizuri, suspension system ziko vizuri, electrical iko vizuri, transmission vizuri, body iko vizuri, mpaka tairi zenyewe ziko vizuri.
Okay, sawa, lakini watu wanaweza kahoji kwa nini labda hamkutazama kuweka rim kali hivi ama hizo ambazo unazisema. Kwa nini kabla halijawa labda kwa branded na nini, kwa nini hamkuwaza kitu kama hicho?
Of course tulitamani tufanye hivyo, lakini ikumbuke kwamba ni sisi ni miongoni mwa waandaaji ambao wanatoa zawadi kubwa nchini Tanzania. Tunatoa gari. Gari ambayo tumeitoa ni gari mpya. Nadhani swala la kusema kuweka rim na vitu kama hivyo tulikuwa tunatamani sana hivyo wangekuja kufanya labda mrembo mwenyewe, lakini kwa sababu Watanzania wameongea tukasema la hasha, hapana, hebu acha tulimalizie na hili ambalo wao wanataka tulifanye. Tumefanya hivyo.
Brother Mansur, mimi natamani sana niendelee kuwa na wewe, lakini kama vile ukilitazama vizuri lile gari ama zile tairi pia unaona kama zina kipara hivi, vipi?
Tairi ni mpya. Dula, tairi ni mpya, na nikitoka hapa nitakwenda kukuonesha zile gari tairi ni mpya na zina excess ya tairi mbili ambazo tumeziweka nyuma. Yaani hakimaliza kutumia zile tairi zikapata damage aina yote, hatafunga tairi zingine mbili. Tumempa kama zawadi.
Kwa yule ambaye ameonyesha kusambaza ama wa kwanza kabisa kupiga ile picha ambayo imesambaa na ikawaharibia, mmechukua hatua gani mpaka muda huu?
Mpaka sasa hivi tumekwisha zungumza na wanasheria wetu na tayari wanalifanyia kazi hilo, na tunasema na tunasisitiza tena kwamba hili jambo hatutalifumbia macho. Tumesikitishwa sana, tumeumizwa sana, tumechafuliwa sana, na sisi tumesema wanasheria wetu wataanza kazi kuanzia muda huu mpaka pale tutakapojua ni mtu gani wa kwanza ambaye amesambaza. Wengine tunawajua ni marafiki zetu mitandaoni, tutadili nao. Lakini tunasema kama lile gari ni bovu, sisi tuko tayari kusema kwamba kununua gari lingine kwa ajili ya kumkabidhi mrembo kama itathibitika hivyo.
Okay. Sawa, mwisho, Miss Lake Zone kesho ipo ama ndio imeahirishwa tayari?
Miss Lake Zone hii sisi tunasema ni kama msiba. Huwezi ukairisha msiba hata siku moja. Miss Lake Zone ipo, tuna wasanii wengi, tuna burudani nyingi, tuna vitu vingi ambavyo tunakuja kwa ajili ya kuvifanya. Tunaungana na Mheshimiwa Rais katika kuongeza ajira kwa vijana. Tunataka tuajiri vijana watatu watakaopatikana katika shindano hilo, watafanya kazi na Jembe Media Limited kwa mwaka mzima.
Blessing.
Thank you.
Unakaribishwa WRM Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Nikawa namwambia mwanangu, hebu simama, na mwanangu akapokea uponyaji papo kwa hapo, siku ya kwanza tu.